Haya hayatupeleki vizuri. Tudumishe amani na utulivu. Amani na utulivu wa taifa inaanza nyumbani, inakuja kwenye jamii, alafu inapanda kwenye taifa. Tukitulia ndugu zangu, mambo mengi yanafanyika vizuri. Amani ikishamiri ndani ya nchi, miradi itakuja, maendeleo yatafanyika, wafanyabiashara watakuja, wawekezaji watakuja nchini, pesa itakusanywa, mambo yatakwenda. Tukiparurana na kugombana na nini, wale wanaokuja wanatusikiliza, wanasema kule hakwendeki, hakwendeki. Kwa mfano, nilikuwa namsikiliza mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania, anahojiwa kwenye TV, akasema mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto, na mwekezaji hakai kuna kuwaka moto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Niwaombe tutunze amani na utulivu tulionao. Tunapotofautiana tuambiane, hakuna kisichosemezeka. Tuambiane, suluhu ipatikane, sio suluhu mie, suluhu yenyewe. Suluhu ipatikane ili tukae vizuri, mambo yaendelee. Kwa tunaposherehekea mwaka mpya kwa wale ambao tulikuwa mbali, basi tubadilike. Tubadilike, tuendane na haya ambayo tumeambiwa. Ndugu zangu, kwa kumalizia, niwashukuru na kuwapongeza tena Ofisi ya Mufti, lakini na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya kwa kuandaa kongamano hili na kuniita kuwa mgeni rasmi. Lakini niwapongeze kwa shughuli zote ambazo zimepangwa kwa wiki nzima kuadhimisha ujio wa mwaka mpya wa Kiislamu. Mwisho kabisa, nakutakieni kila la kheri na kusisitiza kuwa tujitahidi kusimamia nidhamu na malezi mema kwa watoto wetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka mpya wa kheri unaokuja, na tuseme alhamdulillah kwa yote tuliyopata katika mwaka unaoishia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe salama na baraka nyingi ndani ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.